Kwa sababu akisema kesho, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tusingekuwepo hapa.
Amina.
Kwa nini nikasema leo tufanye semina? Kwa nini nikasema leo tuongee? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi tungegairisha kusema kwamba hakuna haja ya kufanya semina mahali hapa. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amina.
Binti, naomba utumie nafasi hiyo kunisomea, maana umenisomea vizuri sana wiki iliyoisha. Naomba utege masikio yako. Mimi ni nabii, kwa hiyo nitafundisha kinabii kupitia ndani ya neno. Kuna ujumbe wako. Haleluya.
Amina.
Ninaomba usome Wakorintho wa pili sura ile ya 6 mstari wa kwanza. Nataka tujifunze kitu, tufungue ufahamu wetu. Leo sitaki nihubiri kama niko kwenye mkutano, ninataka nihubiri kama mwalimu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mwalimu anakuelekeza vizuri uweze kuelewa. Tena kwa
Mstari wa kwanza neno la Bwana linasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye
ndio. Nasi tukitenda kazi pamoja naye,
twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure.
anakuambia hivi, na wasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia,
Kwa maana anasema wakati uliokubalika sasa leo hii alikusikia,
siku ya wokovu nalikusaidia.
na siku ya wokovu akakusaidia.
Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa.
Tazama, Alisema kesho.
No.
Alisema nini? Wakati uliokubalika ni usasa.
Amina. Tazama, si.
Ngoja, unawahi wapi? Tulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Wakati tuende taratibu watu waelewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Kama una huduma, anza leo kufanya kazi ya Mungu. Kama una wito ndani yako, kama una moto ndani yako, usisubiri kesho kwamba mimi nataka nifanye mkutano kesho. Mimi nataka ni yani asichiza raba ya bokuli ya bosaika. Yaani mimi nifanye kitu ambacho watu wakashangaa kesho mimi yangu kesho, kesho ya nini? Fanya leo. Wakati uliokubalika ni sasa. Wewe unasema unasubiri Bwana aseme, Mungu anamuinua mwingine.
Amen.
Sauli alibweteka, akajua mimi ni mfalme, hakuna mfalme kama mimi. Samueli akawa analilia kwa ajili ya nini? Ya Sauli. Mungu akasema utamlilia Sauli mpaka lini? Utamlilia Sauli mpaka lini? Nasema hivi, chukua mafuta, nenda kwenye nyumba ya Yese, familia ya Yese, nimemuinua kijana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimemuinua nani? Kijana. Wewe unasubiri. Wewe unasubiri wito. Unasubiri ufanye kazi ya Mungu. Unakuja kanisani unavyotaka. Unakuja kanisani, mimi naimba vizuri. Kwa hiyo pale nisipoimba, Jesus, naomba mtu mmoja nisaidie kwenye mic. Unaelewa?
Amina.
Mimi naimba vizuri kuliko watu wote.